Siku ya leo, siku ya leo ni siku ya furaha, twaifurahia, twaifurahia na kuipamba maua. Amin.
Katika pilika pilika za hapa na pale, waliokumbini ni kidato cha tatu kutoka kwa ABC Kama Sikiza Pastorate, Thika Pastorate, Nairobi Sub Headquarter, ambapo tuko tayari kuwasomea habari juu ya
Habari ya nyakati katika chuo cha Mungu.
Juu ya
Habari ya nyakati katika chuo cha Mungu.
Ndiyo, habari ya nyakati katika chuo cha Mungu. Jiungeni nasi hadi tamati. Karibuni.
Habari ya nyakati katika chuo cha Mungu. Maandiko matakatifu ya Mungu yamegawanywa katika nyakati saba, na katika kila wakati Mungu alimjaribu mtu aone kama atakuwa mtiifu na asiyetenda dhambi na kutenda mema. Nyakati tano zimekwisha na sasa tuko wakati wa sita.
Kwanza,
Wakati ile dhambi ilipokuwa haijulikani. A. Hali ya mtu alikuwa mfano wa Mungu. B. Amri ya mtu ilikuwa zile matunda ya mtu ya kufahamisha mema na mabaya. C. Kosa la mtu alikula matunda ya mti huo. D. Hukumu yake
walitoka katika bustani.
E. Matokeo, laana na kifo zilikuwa kwa ajili ya kosa hilo.
Fungu za ukariri, Mwanzo 3 mstari wa 17 hadi 19.
Pili. Wakati wa dhamira, wakati wa kuanguka kwa wanadamu, mpaka dunia iliharibiwa kwa maji. Kwa ajili ya kuanguka kwao, Adamu na Hawa walijua mema na mabaya. Kutoka hapo, watu wote walijua dhambi. A. Hali ya mtu kujua mema na mabaya. B. Amri ya mtu alikuwa mwovu na mwenye kiburi. Mafikira ya roho yake alikuwa mwovu kila wakati. C. Hukumu yake, dunia na vitu vyote viliharibiwa.
Fungu za ukariri, Mwanzo 7 mstari wa 11 hadi 12.
Tatu. Wakati wa utawala wa watu duniani, Mungu aliokoa watu wanane kutoka ile gharika, na aliwapa uwezo wa kutawala nchi takatifu. Wakati wa kutoka kuanguka kwa wanadamu, mpaka dunia iliharibiwa kwa maji. A. Hali ya mtu alikuwa mtu mtakatifu. B. Amri ya mtu utawala juu ya dunia. C. Kosa la mtu kukosa kumtii Mungu. D. Hukumu yake walichafuliwa lugha yao.
Fungu za ukariri, Mwanzo 11 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Nne. Wakati wa ahadi, kutoka katika aliyotawanya, Mungu alimuita mtu mmoja Ibrahimu na akafanya agano naye, na baadhi ya ahadi alizopewa zilikuwa za neema kabisa, na ahadi zingine kwa wana wa Israeli ilikuwa atakuwa mwaminifu na kumtii Mungu, lakini aliasi mapenzi ya Mungu na adhabu yake ikawa ni kwenda utumwani huko Misri. A. Hali ya mtu alikuwa na ahadi kwamba ndiyo taifa yake. B. Amri ya mtu kudumu mahali ambapo Mungu alimwamuru. C. Kosa la mtu alikosa kukaa mahali alipoamriwa na akaenda Misri. D. Hukumu yake aliteswa na mfalme wa Misri.
Fungu za ukariri, Mwanzo 26 mstari wa 2 hadi wa 5.
Tano. Wakati wa Torati, tena kwa ajili ya neema yake aliwakomboa watu wake kutoka katika utumwa na akawapeleka katika jangwa la Sinai na akawapa zile amri, lakini hawakumtii Mungu ili akae kwa neema, bali akajibu kwa upesi, wakasema, chochote Mungu atakachoamuru tutafanya, na tizama matendo yao. Laana alikosa kumtii Mungu na aliwahukumu. A. Hali ya mtu alikuwa kinyume na Mungu. B. Amri ya mtu kusikia sauti yake Mungu na kutenda amri zake. C. Kosa la mtu kumsulubisha Yesu. D. Hukumu yake, shida nyingi zilikuwa juu yake.
Fungu za ukariri, Wafalme wa Pili 17 mstari wa 14 hadi wa 15.
Sita. Wakati wa neema, wakati wa neema na kifo cha Yesu Kristo, wakati ni wakati wa neema ya Mungu ambao watu wanapewa haki yake bure, wokovu kamilifu na milele. Neema hii ni kwa Wayahudi na watu wa mataifa na inapatikana kwa imani pekee. A. Hali ya mtu ni mwovu machoni pa Mungu. B. Amri ya mtu kumwamini Yesu. C. Kosa la mtu atakuwa vile alivyokuwa wakati wa Nuhu. D. Hukumu yake ataharibiwa. Jambo la kwanza katika kumaliza wakati huu itakuwa ni kushuka kwa Bwana Yesu kuwachukua Wakristo.
Fungu za ukariri Waefeso kifungu cha 33 mstari wa 37 hadi 39.
7.
Wakati wa utawala wa kanisa miaka 1000 duniani, Mungu aliokoa watu wake. A. Hali ya utawala wa Yesu, tutakuwa na wakati mwingine mfupi wa miaka 7, wakati unaitwa utungu mkuu. B. Wakati wa dhiki ya utungu mkuu, kanisa la kweli litakuwa pamoja na Bwana. C. Watakaobaki duniani watakuwa na adhabu kuu. Wayahudi wachache na watu wa mataifa wataokoka, lakini watakuwa na baraka za kanisa.
Wakati huo kutakuwa na ukoo wa hata waliokufa ndani.
Wathesalonike wa kwanza 4:13 mstari wa 13 hadi 16. Ufunuo 20 mstari wa 4 hadi wa 7.
Naam, palipo na Alfa hapakosi Omega. Tunaaga.
Kwa heri.
Tunaaga.
Kwa heri.
Ndio, kwa heri.
Sasa twaondoka na nyote mwaonaje? Na sasa twaondoka na nyote mwaonaje?
Upendo, pendo wa Mungu watosha. Upendo, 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 upendo, pendo wa Mungu watosha. Upendo.
We